Yangu ilikuwa ni nini? Ni moja, kwamba mimi ni kazi na nini? Kazi na nini? Kazi na bata. Sasa nataka niwaeleze, wengine walisema kwa sababu anataka kula. Kula mani na ninaanza kutimiza ahadi zangu. Mtendaji wa kata, ile ng'ombe iko wapi? Ilienda wapi kuchunga? Jamani, nimeshakabidhi ng'ombe mtendaji wa kata huyu hapa. Mheshimiwa diwani ameshaipokea. Nikuombe kijana, sogeza huo mchele hapa. Kazi na bata. Yaani ntohoko yo hange kokoya. Nimekuja kuwatakia heri ya mwaka mpya 26 iliyo njema, Kasala na Makurugusi. Tolia Siza. Mimi leo mtoto wenu nimekuja kuwashukuru. Nimekuja kufanyaje? Nimekuja kuwashukuru kwa jambo moja tu mlilonitendea. Waswahili wanasema wema ni deni. Wema ni nini? Mlinikopesha wema, nimekuja angalau kuanza kupunguza hili deni. Imani yangu siwezi kulimaliza kulilipa leo. Hata nikijipima namna ya kulilipa siwezi nikalimaliza leo. Nimekuwa nikimuomba sana Mungu ajaribu kunipa fikira za kuendelea kukumbuka, kujua kwamba watu wa Minkoto na watu wa Chato Kusini walinikopesha deni, natakiwa kulilipa. Niwaombe ndugu zangu, kwa sababu na nyie ni waumini katika madhehebu yenu, endeleeni kuniombea niwe na kumbukumbu ya kulilipa hili deni. Niwaombe viongozi wa dini na niwashukuru kwa namna ambavyo umeendelea kuliombea taifa hili, kuniombea mimi mwenyewe nilipokuwa kwenye wakati wa mchakato. Wachungaji hawa na mashehe hawa, kila siku nilipokuwa nikisimama kwenye mikutano yangu, waliniweka mbele ya Mungu, walinikabidhi mbele ya Mungu. Niwalipe nini? Naomba Mungu akawabariki na nyie mashehe wa machungaji na maaskofu akawabariki. Lakini baadaye nitawapa tena wito, endeleeni kuliombea taifa letu la Tanzania. Endeleeni kumwombea Daktari Samia, mama huyu mwenye maono ya kulipeleka taifa hili. Ipo tunu ya amani tumeachiwa Tanzania na waasisi wetu. Naomba kila mmoja anayenisikia, mwana Chato Kusini mwenye mapenzi mazuri, akaendelee kuwa balozi wa kuitangaza amani ya nchi yetu. Mnanisikia ndugu yangu zangu? Kila mtu akawe na nafasi ya kutengeneza amani kwenye nchi yetu. Sasa kwa sababu nimekuja kuwashukuru, naomba niwashukuru. Naomba nifanyeje? Tangu niwe mbunge, mnichague nyie kuwa mwakilishi wenu, sijawahi kurudi kuwashukuru. Leo ninasimama hapa mbele kwa unyenyekevu mkubwa, ninawaomba kwamba baba zangu, mama zangu, naomba niseme ninawashukuru sana, na Mungu wa mbinguni akawabariki. Ninawashukuru wana CCM wenzangu, ninawashukuru ambao hamna vyama na vyama vingine mlioungana kunipigia kula tarehe 29 mwezi wa 10, nikastahili mimi mtoto wa mama ntilie kuwa mwakilishi wenu. Naomba Mungu akawabariki sana watu nyie. Kwa kweli kila nikiwatazama, hata ijapokuwa ninawashukuru, lakini bado naona nyuso zenu mnanidai. Nikimwona mama yule, nikimwona baba yule, ninaona bado kwenye moyo wake kabisa kwamba wewe mbunge tunafanyaje? Tunakudai. Nataka niwaambie, anayekubali deni ni muungwana. Anayekubali deni ni nani? Mimi nilishakubali nyie watu wa Minkoto mnanidai, na mimi nataka niwaahidi mbele ya Mungu, mbele ya Mungu, Deni lenu ndani ya miaka 5 nitakuwa nimeshawalipa. Naomba nirudie, deni mnalonidai wana Chato Kusini, hasa wa hapa kata ya Minkoto, ndani ya miaka 5 naenda kuwalipa maendeleo. Nataka niwaeleze ndugu zangu, nilipopita nikiomba kula, nilipita na maneno mengi. Nilipita na maneno mangapi? Nilipita na maneno mengi. Lakini nataka niwaambie sasa, sitengenezi maneno mengi, nataka vitendo vio vinaongea. Muda wa maneno sasa kwangu mimi ni mbunge wenu, siwezi kuendelea kuwa na maneno. Nataka matendo na maendeleo yaongee kwa wanachato Kusini. Hiyo ndio kazi nilionayo sasa. Nilipopita nilikuwa na kipaumbele kimoja, niliwaambia. Nilikuwa na kauli mbiu, niliwaambia kwamba mimi nitakuwa mtumishi wenu. Kauli mbiu yangu ikawa inasema, mimi kwangu itakuwa mesahau kazi na bata, kazi na nini? Wengine walisema huyu mbunge kwa sababu hatujampa tu kula, bingenu abo batulempa. Wengine wa mama akasema huyu kama atayafanya haya mimi nitazaa mapacha. Nataka niwaambie kuanzia leo, walioapa kuzaa mapacha watazaa mapacha kweli kweli.
Mheshimiwa sana mbunge Paskali Lucas Lutandula, nikushukuru kwa niaba ya wananchi wa kata ya Nyarutembo, na mimi siko nyuma na wewe. Kama umeweka ng'ombe moja nunene ntonke chimo narekete yako wewe. Hapo vipi?
Hebu naomba
Nunene na monke chanara chemo hanke najifunye nane mujibone.
Kwa sababu ziara hii ni ya mheshimiwa mbunge, amefika kwenu kuja kuwashukuru na kuwapongeza kwa jinsi ambavyo mlijitokeza kwa wingi wenu mkampigia kula na kumwezesha kuwa mbunge wa kwanza wa jimbo la Chato Kusini. Anawashukuru, ameamua kuja kwenu. Bwela oye!